Usipolitekeleza agizo hilo, utakutana mwisho wa safari na yule aliyelitoa. Mimi kazi yangu ni wakala wa kukumbusha kwamba bado tuna agizo, tuna jukumu ambalo tunatakiwa tulifanye. Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Jambo la pili, ni kweli tumepewa jukumu la kufanya. Ni kweli tumepewa jukumu la kufanya, na tusipolifanya tutaaibika siku moja. Kwa nini tulifanye hili jukumu? Jambo la pili, unasema, andika tu pale, tunapaswa kuwaleta watu kwa Kristo kwa sababu ya hali iliyopo sasa duniani. Tunapaswa kuwaleta watu kwa Kristo kwa sababu ya hali iliyopo sasa duniani. Labda ni maelezo marefu kidogo, lakini itakusaidia. Tunapaswa kuwaleta watu kwa Kristo kwa sababu ya hali iliyopo sasa duniani. Ngoja niwaulize kidogo. Tuache kwanza duniani, tupige picha tu hapa hapa kwetu Dar es Salaam. Watu waliookoka na watu ambao hawajaokoka, wa wapi wengi? Ambao hawajaokoka ni wengi. Na mnajua kila siku kuna watu wanakufa. Wanakufa kwa ajali, wanakufa kwa magonjwa, wanakufa kwa sababu mbalimbali. Kwa maana kwamba kama watu ambao hawajaokoka ni wengi, tafsiri yake ni kwamba hata wanaokufa dhambini pia ni wengi. Dunia imeharibika sana. Unavyojiona wewe katika kitongoji kako na katika kamji kako Kategeta, usifikiri ndivyo dunia ilivyo. Imeharibika vibaya sana. Na usalama wa dunia leo ni watu kuipokea injili ya Yesu Kristo. Usalama wa dunia leo ni watu kumjua Mungu, wakamwishia Mungu. Tofauti na hapo itakuwa ni kilio na kusaga meno. Mungu atusaidie sana. Hali iliyopo leo inaweza kutulazimisha tufanye uinjilisti. Hivi mnajua, labda inaweza kuwa kitu kipya kwako. Hivi mnajua mpaka leo hivi kuna makanisa huko Ulaya na Marekani yanaruhusu ndoa ya mwanaume kwa mwanaume na ndoa ya mwanamke kwa mwanamke. Kuna watu wanaofahamu hilo. Yaani wote mna ndevu, lakini mmoja anaolewa, mwingine anaoa. Unasikia Peter, unakubali kumuoa John awe mke wako? Wote majina ya kiume, wote wana ndevu, wote ni wanaume, lakini wanafungishwa ndoa tena kanisani, na mchungaji anachukua na Biblia kabisa anasoma. Mimi naweza kusema ni uasi wa kiwango cha juu sana. Katika Warumi sura ya kwanza anasema dunia mahali ambapo inakuelekea ni pabaya, mahali ambapo watu wa jinsia moja wanawakiana tamaa. Ndio kipindi hiki tulichofikia. Sijui kama unafahamu, imefika mahali mwanaume anafungiwa ndoa na mbwa na mwanamke anafungiwa ndoa na mbwa kanisani. Mbwa kabisa, miguu yake yote minne kaiweka hivi chini. Mchungaji anasimama hapa anasema, maanake lazima wampe jina fulani, uko tayari kuolewa na bwana fulani? Mwanaume kasimama Kapiga koti na tai na shahidi wake, na mbwa naye kasimama hapa, kafunikwa shela. Kuna kipindi niliwahi kuonyesha hata picha ya hiyo harusi hapa, na mwanamume mwingine kasimama hapa kumlinda huyo mbwa. Anaulizwa mbwa fulani, uko tayari kuolewa na fulani? Anatikisa mkia kuonyesha kukubali. Hajibu kwa maneno, anajibu kwa mkia. Alafu watu kule wanapiga makofi kushangilia fulani kaoa mbwa. Dunia imeharibika. Kiwango unachoona leo, unaweza kusema labda dunia iko pazuri, unaweza kusema dunia tunaenda mbinguni, lakini dunia kuwayawaya imewayawaya sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Wanahitajika watu waipeleke injili inayoweza kuleta msaada kwa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu angalia Luka 10 mstari wa 2. Luka sura ya 10 mstari wa 2. Anasema hivi, akawaambia mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Unapoomba Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, maana yake na wewe uwe mmoja wao. Anasema mavuno yameiva, watenda kazi tu ndio wachache. Kwa maana kwamba tunahitaji kuipeleka injili ya Yesu. Haleluya. Nasema haleluya. Yohana 4:35. Yohana 4:35. Okay. Yohana 4:35. Biblia inasema, hamsemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Inueni macho yenu mtazame mashamba. Mashamba ni nini? Ni dunia. Mashamba ni nini? Maeneo unayoishi, kwamba yanahitaji kuvunwa. Na wavunaji, watenda kazi wanaokwenda kuandaa watu kwa ajili ya mavuno ni mimi na wewe ambao tunatakiwa tuwalete watu kwa Kristo. Unaweza kusema amina yenye afya. Usipojipangia utaratibu wa kuwaleta watu kwa Kristo, vyovyote vile unavyofanya, kila huduma ndani ya kanisa ni ya muhimu sana. Omba, toa sadaka, lakini usipoihubiri injili bado una mapungufu. Fanya kila chochote unachoweza ndani ya nyumba ya Bwana, lakini habari ya kuwaleta watu kwa Kristo ni jukumu letu sote. Piga kelele, sema amen. Yesu anasema hivi, mimi ni mzabibu wa kweli, Baba yangu ni nini? Ni mkulima, na ninyi ni nini? Matawi. Anasema tawi lile lizaalo ninalisafisha ili lizidi kuzaa, lakini tawi lile lisilozaa nalifanya nini? Nalikata na kulitupa nje likanyagwe na watu. Ungependa uwe tawi la namna gani? Linalosafishwa kwa sababu linazaa, au lile linalokatwa na kutupwa pembeni? Unasemaje? Sasa utasafishwaje? Ni lazima uzae, na kuzaa sio watoto wa kimwili, watoto wa kiroho. Jipangie utaratibu kwamba na mimi kila mwezi nipeleke mtu kanisani, na mimi kila wiki nipeleke angalau mtu kanisani, na mimi nijione nina wajibu, na nina wajibu kwa sababu dunia inakoelekea ni pabaya. Mahali ambako watu waliko ni mbali zaidi. Lazima sisi tuwaopoe, tuwalete katika wokovu wa Yesu Kristo. Tuzae watoto wa kiroho, tuwapunguze wale wenye dhambi, tuongeze katika idadi ya watoto wa Mungu. Piga kelele, sema amen.
Lazima kila mmoja awe na mkakati wa kuifilisi jehanamu na tuijaze mbingu kwa watu ambao wanaokolewa. Sasa unakuta mtu mwingine anajifungia ndani, anasema Baba, nenda kaokoe, Mungu nenda kakutane na wale watu, walete kanisani. Hivi una adabu kweli? Mungu ameshakutuma wewe, nenda. Na wewe unajifungia ndani unamwambia Mungu nenda. Nani mkubwa sasa wa kumtuma mwenzake? Wewe una haki ya kumtuma Mungu? Eti Mungu nenda kaokoe. Mungu ameshakwambia nenda wewe. Alafu anasema na mimi nitakuwa na wewe mpaka ukamilifu wa nini? Wa dahari. Badala ya kwenda unajifungia ndani. Yesu nenda akamkuta yule mama. Yesu kakutane. Kwanza mimi ningekuwa Yesu, Yesu angeniazima tu hata siku moja niwe Yesu. Na kukuta unaomba maombi ya hivyo na kutandika makofi mpaka ujiharishie ukome kabisa. Wewe umeshaambiwa nenda wewe kalete watu. Wewe unamtuma Yesu tena. Lazima tujue sisi tunaona mavuno yameiva, mashamba ni meupe, watu wako tayari, wanahitaji msaada. Nini maana ya mashamba kuwa meupe? Leo hii watu wamechanganyikiwa, wanajaribu kila kanisa, wanaona hapaeleweki, kila kanisa hapaeleweki, wanahitaji injili ya kweli ya Kristo. Watu wamekuwa weupe kwa sababu wanashindwa washike kipi waache kipi. Mungu akutumie wewe, anitumie mimi, ili tuwe ni tawi linalozaa. Tuwe ni tawi linalozaa. Tuwe ni tawi linalozaa. Tuwe ni tawi linalozaa. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, nimejaribu kwenda kwa spidi nzuri. Jambo la tatu, tuwe na wajibu tuwe na huruma ya kuwajibika. Tuwe na huruma ya kuwajibika. Maana yake nini? Tumepewa, kila mtu ambaye ameokoka na anatamani kuwaleta watu kwa Kristo amepewa huruma ambayo hiyo huruma inamfanya awajibike. Haleluya, haleluya. Mathayo 9. Twende Mathayo 9 kwa haraka. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36. Mathayo 9:36. Biblia inasema, na alipowaona makutano aliwahurumia. Hebu tuseme wote, na alipowaona makutano aliwahurumia. Ongeza sauti tena kidogo, na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka. Sema tena, turudie. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka. Kanisa, Bwana asifiwe. Kumbe huyu ni Yesu aliyewahurumia watu, alihurumia makutano. Kwa nini aliwahurumia? Aliona wamechoka. Alafu wamechoka ikawaje? Na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Sijui kama mtaweza kuelewa kwamba ndio mambo yaliyopo leo. Dunia ya leo watu wamefika mahali wamechoka. Wametafuta suluhisho la mambo yao, wanapigwa tu. Leo makanisa mengine ni makanisa ya upigaji. Nikiongea hivyo mnanielewa. Mtu anafungua kanisa ili amalizie gorofa lake. Makanisa ya upigaji. Mtu akienda mahali anapigwa injili. Njoo, ukipanda mbegu leo like milioni 1, baada ya wiki 2 unavuna milioni 5.
Watu kwa sababu hawana akili na hawana maandiko, wanaenda eti wanapanda mbegu. Utapanda mbegu kwenye kichuguu, pande mbegu kwenye jiwe. Baadaye wanashangaa mwezi unaisha, miezi miwili inaisha, hamna cha chochote. Mtu anafilisika, anahama kanisa hilo, anahamia kanisa lingine, anapigwa, anatoka kanisa hilo, anaenda kanisa lingine, anapigwa. Fanya survey, uliza watu, hivi wewe tangu ulivyosema umeokoka umeshahama makanisa mangapi? Anakuambia mengi. Hilo nililo nalo pengine la 20. Na imefika sasa watu wamehama makanisa, mwisho wameamua ngoja tukae tu nyumbani. Wamechoka hata na makanisa. Ni wajibu wako wewe sasa ambaye umeokoka uwaonee huruma. Sikia huruma kwa ajili yao, kwamba hawa wote wameshaonewa, hawa wote wameshateswa. Simama na injili ya kweli, simama na injili ya haki, waambie watu ya kwamba bado kuna tumaini. Hata kama umepigwa kule, hata kama umeliwa pesa yako kule, bado kwa Yesu upo msaada. Haleluya! Bado kuna mahali unaweza kupata msaada wako. Ni wewe unatakiwa kusimama na injili ya kweli, waambie watu. Kuna watu wamechoka. Angalia ndani ya makanisa, wengine walikuwa wanaimba wamechoka kuimba, wengine walikuwa wachungaji wamechoka na uchungaji, wengine walikuwa na huduma wamechoka na huduma, washirika wamechoka kusali. Leo wachungaji wanalia. Nenda nchi zingine za Ulaya na Marekani, leo unakuta makanisa yanafungwa, watu hawataki kwenda kusali, kanisa yanafungwa. Kwa nasikiliza taarifa moja, wanasema makanisa watu wamechoka mambo ya Ukristo. Kwa unashangaa Jumapili badala ya watu kwenda kanisani wanaenda zao beach kuogelea. Na wewe mwenyewe piga picha. Kwenye mambo ya kiroho huwezi kupata watu. Lakini wakikwambia kuna sikukuu ya wapendanao, mtu yuko tayari kumaliza hata 500,000. Jamani, mnayaona hayo? Ulaya na Marekani hali imekuwa ni mbaya zaidi. Lakini msifikiri sisi tuko salama, na sisi wenyewe tunavamiwa. Chunguza makanisani, tumu humu kanisani, wangapi ambao hawaji kanisani na bila sababu ya msingi, hawaumwi, hawauguzi, hawajasafiri, wapo tu, lakini anakuambia nilijisikia uvivu tu kuja kanisani. Sasa wewe ambaye unamjua Mungu unahitaji ufanyike msaada kwa mtu wa namna ile. Kama unanielewa vizuri sema amen. Kama unanifuata vizuri sema amen. Mungu akupe roho ya huruma. Haiwezekani utenge muda wako, haiwezekani utumie fedha yako kumfuatilia mtu kama ndani haujawa na huruma. Yesu, Biblia inasema aliwaonea huruma. Kwa nini aliwaonea huruma? Kwanza, walionekana wamechoka. Pili, walionekana wametawanyika. Tatu, walionekana kama hawana mchungaji. Mambo haya matatu yakafanya Yesu awaonee huruma. Hivi si kuna makanisa tunaita sijui ni makanisa au ni huduma, jioni unakuta yamejaza watu wanakanyagana, lakini sio washirika wa hapo. Hivi nimeeleweka ninachokisema? Unakuta watu wanasali labda PCCT asubuhi, jioni wameshakimbilia kule wakanywe maji ya upako. Mwingine anakuambia mimi maji sasa hayatoshi, nakupa na keki kabisa ya upako. Mwingine anakuambia keki kitoto, nakupa na asali ya upako. Yaani ni mashindano. Na hiyo asali ya upako na keki ya upako unakula ka kipande unatoa 50,000. Jioni kwenye ibada kanisani kwako ukiambiwa toa shilingi 5,000, kuitoa tu, yaani unasikia kama machozi ya damu yanadondoka moyoni. Lakini kule 50,000 unaitoa tena kwa kubembeleza, pokea baba, na magoti chini. Watu wa namna hii tufike mahali tuanze kuona huruma, maana wanakuelekea kubaya.
Tunamhitaji Mungu atusaidie. Haleluya. Nimesema mambo mangapi sasa? Jambo la kwanza, katika mambo matano ambayo tumepewa kama kanisa, jambo la kwanza ni jambo gani? Tumepewa jukumu la kufanya, na ole wetu tusipofanya. Paulo anasema ole wetu tusipofanya ni kuhubiri Injili. Lakini jambo la pili, hali iliyopo sasa, viwango vya uovu vimekuwa vikubwa mno. Viwango vya uasi vimekuwa vikubwa mno, vikubwa sana. Leo hii kuna watu huko Marekani, kuna bichi moja inaitwa Miami katika jimbo la Florida. Yaani mtu akifika anavua nguo zote, anatembea uchi wa nyama hivi, na sio mmoja eti wawili watatu 10, mamia mamia ya watu wanapishana, wanawake, wanaume, watoto. Unakutana na mkwe wako mnapishana umo uchi wa nyama, wanakuambia yani ndio maendeleo, hata kuvaa tulishachoka. Katika jimbo la Florida, yani ukivuka hapo na kwenda visiwa vya Bahamas, dunia imekwenda pabaya mbaya sana. Fikiria Marekani wamefika mahali jimbo ni kama vile nchi. Kampeni inafanyika, wanampa jimbo atakayetawala mbwa. Mbwa ndiye atawale jimbo. Wanasema jamani, tumeona atakayetawala hili jimbo anaitwa fulani, ni mbwa huyo. Sasa mimi nashangaa, waandishi wa habari wanamzunguka yule mbwa, wanashika na maiki kabisa, wanaweka tutaliongozaje hili jimbo lako? Wanapiga makofi kabisa, eti amekubali ataongoza vizuri, wakati mbwa hajasema chochote. Wanasema hivi, uko tayari kuongeza mishahara kwa wafanyakazi wote katika jimbo hili? Wanapiga makofi. Yaani kama uzezeta fulani, uchizi fulani, watu wameharibikiwa. Hao wenyewe wanaomhoji mbwa na wanapigia makofi mbwa, wasomi wana PhD, maprofesa, lakini walichokikosa ni kimoja tu, wameikosa injili ya kweli. Wameikosa injili ya kweli. Mbwa kafa. Jimbo gani hili? Nalijua na nimeshafika Marekani hapo. Mbwa kafa Marekani nzima, no, ilikuwa ni state ile, walishusha nusu mlingoti bendera siku hizo, siku tatu wanaomboleza kifo cha mbwa, wakashusha bendera nusu mlingoti. Leo hii Marekani ukienda, wewe ni mfanyakazi ukasema nimefiwa na baba, watakupa likizo ya kwenda kumzika baba yako siku ngapi? Siku ngapi? Lakini ukisema nakuja kutoa taarifa nimefiwa na mbwa, wanakupa siku 7 za kumuombolezea mbwa wako. Ndipo dunia ilipofika. Kuna nchi ambayo walifunga barabara kama hii ya kutoka Tegeta kwenda Bunju, eti kwa sababu vyura wako wanavuka barabara. Unakuta kabisa na maaskari na magari yale yenye vimulimuli viko vinawaka juu, gari zimesimamishwa siku kadhaa, hamna barabara kupita, eti ni msimu wa vyura kuvuka. Tanzania utaleta huo mchezo watakuelewa. Wanaofanya huo upuuzi wasomi, watu wenye madigrii yao, lakini wamekosa nini? Injili. Lazima sisi tuliokoka tuone huruma, tuone tuna wajibu, tuone tuna jambo la kufanya kwa ajili yao. Piga kelele sema amen. Piga kelele sema amen. Niishie hapa niseme Mungu wangu awabariki.
Tuyatendee kazi haya na Mungu atatusaidia. Tusimame.